Bazar. Kwenye bazar alhamdulillah, ujenzi sasa umepiga hatua kubwa, na watu si muda mrefu wataona umuhimu wa mabati tuliyoyafunga pale. Pale tutakuwa tuna maduka mengi sana ambayo nashukuru, niwashukuru wafanya biashara, tumewaambia, tumezungumza friendly, tumeweza kuwa shift kutoka sehemu moja kwenda nyingine ili kuona kupisha ujenzi ule. Tatizo kubwa lililopo ni kwamba mji wetu ulikuwa una chaos kubwa, watu wanapanga biashara mpaka kwenye eji za barabara. Jambo lile Mheshimiwa Rais halikumpendeza sana, akaona ni lazima tutengeneze masoko na sehemu za biashara za kudumu. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mradi ule utakaokwenda almost karibia bilioni 10 utajenga ule, lakini mradi ule umetusaidia pia kwenye swala la ajira. Tayari pale ajira zipo nyingi sana, lakini kama haitoshi, mtoto pacha yule plus na mtoto pacha unayemuona pale Kisiwandui, wote wale wanaenda kukata ile kiu ya kuhakikisha kwamba mahitaji yanapatikana. Lakini kama haitoshi katika ile blue economy, lakini na hiyo Darajani tuna karabati soko letu la Marikiti hapa, soko lile la zamani tunalifanyia ukarabati mzuri mkubwa. Lakini juzi tumefungua soko la mboga, wengine wanasema tuseme mboga mboga, soko la mboga nyuma, na tayari tumeshakabidhiwa soko hilo. Kwa hiyo tunapoizungumza Darajani tunaizungumza kwa upana wake, na mradi huu unaenda kuibadilisha ile sura yote ya sehemu hii ya Stone Town, sasa inakaa kimjini. Na hapo Mheshimiwa Rais akitutandikia zile barabara ambazo mwenyewe ameahidi ndani ya mkoa huu kuifanya sura ya nchi, nadhani sasa mambo yatakuwa mazuri.
Tukamilishe katika upande wa swala la maji.
Ya swala la maji ni kweli umezungumza swala la maji, project ya maji hii. Tuna maeneo mengi ambayo sasa hivi tunashughulika, tumekuwa mashahidi sote. Tunajenga sasa hivi tenki kubwa za lita.